Filamu yetu leo hii inaanza Agosti 1398. Hapa tunakutana na kundi kubwa la maskari ambao walikuwa wanapiga mipango ya kwenda kuangusha ufalme wa Goguryeo. Kiongozi wa mapinduzi haya anawaambia ya kwamba tunaweza tukafanikiwa endapo Hui atakuwa upande wetu, lakini wengine wakasema ya kwamba ni bora tuangalie tunakwenda kuvamia ufalme au kwenda kumuua kwanza Crown Prince kuliko kufanya kazi ya kumsubiri Hui. Vipi kama Hui akiwa amekimbia? Majadiliano haya pindi alipokuwa yanaendelea, tunamuona Hui akija juu ya farasi pamoja na jeshi lake. Pindi alipofika, kiongozi huyu aliweza kumpa kazi Hui ya kwenda kuvamia sehemu inayokwenda kwa jina la Chiwoldong na kumwambia kwamba awe makini, kwani na mjini yuko pale. Hui akamwambia haina tabu. Pindi alipofika Chiwoldong aliweza kuamrisha vijana wake wapige mishale ya moto ndani ya nyumba ile. Baada ya vijana wake kufanya kama jinsi walivyoambiwa, Hui aliweza kuvunja mlango na kuingia ndani. Lakini pindi alipoingia ndani, tunakutana na mtaalamu anayekwenda kwa jina la Suho. Maongezi ya Sanho pamoja na Hui yanaonyesha kwamba watu hawa walikuwa wanafahamiana vizuri. Lakini licha ya kufahamiana, watu hawa waliweza kuinua majambia na kukutana uso kwa uso, na mapigano yao yanaturudisha miaka 10 iliyopita, mwaka 1388. Juu ya vilele vya milima vya Goguryeo tunaona watu hawa wakifanya mazoezi makali, na baada ya kuweza kumaliza kufanya mazoezi, watu hawa tunawaona wakielekea mjini. Lakini pindi walipofika katika geti la mji, wanaweza kuzuiliwa na maskari ambao walikuwa wanamtafuta mtu aliyekuwa anabandika mabango ya kumchafua mfalme wa Goguryeo. Baada ya watu hawa kuweza kuangaliwa na kugundulika kwamba si wenyewe, waliweza kuruhusiwa waingie ndani. Lakini pindi walipofika sokoni na kuanza kuyashangaa yale mabango, ghafla alikuja msichana anayekwenda kwa jina la Hejai. Hejai ambaye alikuwa ni mhusika wa kubandika mabango ya kumchafua mfalme wa Goguryeo, anafika na kuanza kuwalalamikia vijana hawa na kuwaambia ya kwamba hakika vita itakayokuja itakuwa ni hasara kwetu kwa Goguryeo. Hivyo kama mna uwezo basi nawaomba muweze kuzuia vita hii kutokea. Maongezi haya pindi alipokuwa anaendelea, askari ambao walikuwa wanahusika na kumtafuta mtu aliyekuwa anabandika yale mabango walimuona Hejae na kumtambua, na hivyo walivyoanza harakati za kumkimbiza mtu huyu. Sanho pamoja na Hui nao ikabidi waunge safari, lakini Hui aliweza kukimbia na Hejae na Sanho akaweza kukimbia katika njia yake mwenyewe katika maficho ambayo alikuwepo Hui pamoja na Hejae. Pindi maskari walipofika na kuwashtukia maficho yao, Hui hakuwa na jinsi zaidi ya kuanza kupigana na maskari wale. Mapigano haya yalimwacha Hui na jeraha la jambia kwenye mkono wake, na pindi waliposikia mbiu ya mgambo ikipigwa ikiashiria maskari zaidi waweze kuongezeka katika upande wao, Hejae alimchukua Hui na kuelekea naye katika dangulo la Iwaru. Lakini kwa bahati mbaya maskari ambao walikuwa wanafanya patrol waliweza kufuata damu ambazo zilikuwa zinamtoka mtaalamu Hui, ambazo ziliwapeleka mpaka Iwaru. Maskari hawa wa patrol waliweza kuingia katika jengo hili, lakini pindi walipoingia, Hui pamoja na Ijae walikuwa tayari wameshavaa nguo ambazo ziliwafanya waonekane kama ni watu ambao wanaishi katika eneo hili. Lakini Childo ambaye alikuwa ni askari kiongozi katika patrol hii aliweza kuwashtukia watu hawa na kuhitaji kuwasimamisha ili aweze kuwakagua. Lakini pindi harakati hizi zikiendelea, Sanho aliweza kufika na kumwambia Childo ya kwamba yeye ni mtoto wa kigogo katika serikali ya Goguryeo, hivyo atakuwa amefanya utovu wa nidhamu endapo ataendeleza harakati zake za kufanya ukaguzi katika eneo la Iwalu na yeye akiwepo. Hii ikamfanya Childo aweze kukosa nguvu ya kuendeleza upelelezi katika jumba la Iwaru na kuchukua uamuzi wa kumwomba msamaha Sunho na kisha kuondoka eneo hilo. Baada ya maskari hawa kuondoka eneo hili, watatu hawa waliweza kukaa chini na kula na kunywa usiku kucha, na ukawa ni mwanzo wa urafiki wao na Hejae. Lakini Seosol ambaye ni mama mlezi wa Hejae leo hii anamwambia ya kwamba yeye atafanya kila hali na mali kuweza kuwazuia maskari kuingia Iwalu, lakini yampasa Hejae aache kazi ya kubandika mabango ya kumchafua mfalme wa Goguryeo, na endapo atashindwa kufanya hivyo basi itambidi atoke katika eneo la Iwalu. Asubuhi ilipofika, tunamuona Hui akirudi nyumbani kwao ambapo anaishi na mdogo wake Yon, na Yoni leo hii anamuomba kaka yake aweze kumpeleka katika soko la mji. Lakini kwa upande wa pili, askari ambaye alikuwa inchaji kwenye patrol Cheldo anapewa na mkuu wake muda wa siku moja wa kuwaleta watu ambao walikuwa ni wahusika wa kubandika ile mabango ya kumchafua mfalme wa Goguryeo, na endapo wakishindwa kufanya hivyo basi atapewa adhabu kali au kulipishwa faini. Upande wa pili kwa Yoni pamoja na Hui wakiwa na dada yake sokoni, na hapa tunamwona mtaalamu Sanho anafika. Pindi alipofika Yoni alianza kujisikia aibu sababu alikuwa anampenda mtaalamu Sanho. Marafiki hawa wawili leo hii walikuwa na mipango ya kwenda kujiandikisha katika mtihani ambao ulikuwa na lengo la kuwatafuta walinzi katika jumba la kifalme. Hivyo nao wakaunga foleni ya kuingia kujiandikisha, lakini pindi walipoingia Sanho aliweza kukubaliwa kujiandikisha, na bahati mbaya ikawa kwa upande wa Hui, kwani maskari walikataa kumwandikisha katika mtihani huu kutokana na kifo cha baba yake ambaye alikufa wakiamini ya kwamba alikuwa ni msaliti wa taifa la Goguryeo. Askari akaendelea kwa kumpa maneno ya kashfa Hui na kumuita mbwa. Hii ikamfanya mdogo wake Yon apandwe na hasira na kuanza kupiga kelele akimwambia yule askari aweze kuomba msamaha kutokana na neno alilolitamka. Hasira na machungu ya Yoni yalimfanya apate mshtuko, na hapa tunapata nafasi ya kurudi miaka kadhaa iliyopita na kuonyeshwa ni jinsi gani ambavyo baba yao alivyopoteza maisha. Miaka kadhaa iliyopita tunamuona baba yao ambaye alijiua mbele ya halaiki ya watu, huku Hui pamoja na Yoni ambaye alikuwa bado ni mtoto mdogo wakishuhudia kwa macho yao jinsi ambavyo jambia linapenya kwenye mwili wa baba yao baada ya kuweza kushutumiwa na taifa la Goguryeo kwamba yeye ni msaliti. Tunarudi upande wa pili kwa Yoni pamoja na kaka yake Hui. Baada ya tukio hili tunawaona taratibu wakirudi nyumbani huku Hui akiwa amembeba Yoni. Baada ya kufika nyumbani, Hui alifanya harakati za kwenda kwa daktari ili aweze kupata dawa ya kumtibia dada yake, lakini pindi alipofika pale yule daktari alianza kumpa maneno ya kashfa na kumwambia kwamba hawezi akapata dawa sababu dawa ni gharama na yeye pesa hana. Maneno haya na kashfa hizi pindi zinaendelea kwa mtaalamu wetu aliweza kuzisikia Hejae ambaye aliweza kuingilia maongezi haya na kumsaidia mtaalamu wetu kuweza kupata dawa. Baada ya mtaalamu wetu kuweza kupata dawa, aliondoka akipiga stori taratibu na bibie Hejae na kumwelekeza sehemu ambayo anaishi. Baada ya hapa tunarudi upande wa pili katika mawindo. Leo hii msituni tunamuona General Yi Song-hee akiwa na Sung-ho pamoja na Hui. Hui ambaye kazi yake kubwa ilikuwa ni kupiga kelele ili iwe rahisi kwa wawindaji hawa kuweza kuwalenga wanyama ambao walikuwa wamejificha. Sung-ho mbele ya General hakuweza kufua dafu, kwani kila ambapo alijaribu kupiga mshale hakuweza kumpata mnyama hata mmoja. Ndipo mtaalamu wetu Hui alienda kumfuata Sung-ho na kumpa ushauri ni jinsi gani ya kuweza kuwalenga wanyama wale, lakini ushauri wa Hui uliweza kufika katika masikio ya General Yi. Ndipo General Yi akamwambia Hui ya kwamba kwa nini usichukue upinde na kuweza kupiga mshale wewe mwenyewe? Shabaha za Hui leo hii ziliweza kumfurahisha General Yi, ikamfanya Yi aweze kuchukua mshale wake na kukata kichwa ambacho aliweza kumpatia Hui, na akamwambia ya kwamba aende akajiandikishe katika mtihani wa kuweza kuwatafuta walinzi kwenye jumba la kifalme, na akiweza kuonyesha tu kichwa ambacho amepatiwa na Yi, basi hakuna mtu atakayemzuia kujiandikisha katika mtihani huo. Hii kwa upande wa rafiki yake Sung-ho ikaweza kuleta mashaka katika ushindi wa mtihani huu. Lakini pindi walipoondoka, Sung-ho aliweza kumwambia rafiki yake Hui ya kwamba aende tu akajiandikishe, kwani inaweza ikawa ni bahati yake. Hui na Sung-ho pindi walivyoweza kuachana na Hui kuweza kuelekea nyumbani kwao, leo hii anakutana uso kwa uso na Namjin ambaye ni baba wa Sung-ho. Na baada ya kuweza kukutana watu hawa, Namjin aliweza kumwambia Hui ya kwamba achane na ndoto za kujiunga kwenye mtihani wa kuweza kuwatafuta walinzi kwenye jumba la kifalme, kwa kumwahidi kwamba endapo ataweza kufanya hivyo basi atapatiwa kiasi kikubwa cha fedha, lakini pia dawa ambazo zitaweza kusaidia ugonjwa wa dada yake kupona. Hui hakuweza kukubaliana na ofa ya Namjin, lakini baba wa Sung-ho pindi alivyoona Hui ni mgumu kuweza kuchukua ofa yake, hivyo akamwambia ya kwamba hili sio ombi bali ni amri na ni lazima ufanye kama jinsi ninavyohitaji. Maneno haya ya kashfa yaliweza kumuumiza Hui, na hata wakati ambapo anaendelea kufanya kazi zake za utengenezaji wa majambia, mtoto huyu wa mpiga jambia mkubwa Goguryeo aliweza kuchukua uamuzi wa kwenda kujiunga na mtihani wa taifa kwa lazima. Hivyo akachukua kichwa ambacho alipewa na General na kwenda kuvamia katika sehemu ambayo anajiandikisha na mtihani huo na kuweza kupigana na wanajeshi ambao walikuwa walinzi katika sehemu hii akisaidiana na Sung-ho. Baada ya kuwakalisha walinzi wa sehemu hii, alifanikiwa kufika kwa mwandikishaji wa mtihani na kutupia kile kichwa cha General. Na hapa ndipo mwisho wa episodi yetu ya kwanza ya My Country.
Lakini usikose episodi ya pili itakayofuata ili uweze kujua ni kipi kitajiri.